Asante. Nimewakuta watoto mmependeza, ni jambo, hongereni sana. Na mimi nimefika Ilugwa kwa kweli nimepapenda. Nikija kipindi kijacho nitakuja kulala hapa hivi. Nimekuja nimekuta shule nzuri, watoto wazuri, walimu wazuri. Hizi ni jitihada za serikali inayoongozwa na nani? Samia. Na amewaletea hapa madarasa mangapi? Nimefika hapo nimekaa nikajisikia vizuri kweli. Hapa tunatarajia baadaye kutakuwepo na wakina Mama Samia wengi kutoka kwenye hii shule, kutoka mtakuwa na makatibu tawala wengi, naona na vijana. Cha muhimu tu mzingatie masomo. Katika umri wenu msidanganyike. Kwa watoto wa kike msiwe na vielele. Na nyie vijana wa kiume acheni udanganyifu na kukimbilia mambo ambayo bado hamjafikia umri. Jitahidini mzingatie masomo kwa umri mlionao. Mengine mtayakuta huko mbeleni. Serikali inafanya jitihada za kuwaletea miundombinu ili muweze kuwa na mazingira mazuri ya kujisoma na kujifunzia. Hapa nimeelezwa changamoto ya bweni, na hiyo sisi tutaenda tutaishughulikia. Nimeambiwa wengine mnalala darasani. Kwa hiyo hilo changamoto tumeichukua, tunaenda kuishughulikia.
Kwa kuja kutembelea hapa, kufanya ziara yake nzuri kutuona wanafunzi wa Ilugwa. Pia napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa kwa shule ya Ilugwa, kujengea madarasa, kuboresha kila sehemu, maana tulikuwa tunabana kweli kuiwalisia, lakini kwa mchango wa madarasa 6 sasa hivi tunajinafasi, tunasoma vizuri kwa bidii na tutaipenda kujitahidi kwa kupitia mchango na kujengea madarasa. Tutajitahidi zaidi na zaidi ili kuwarudishia vile vitu ambavyo mmefanyaje, ambavyo mmetujengea navyo madarasa hayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, pia mfikishie salamu zetu za Ilugwa kuwa tunamsalimu sana sana sana.
Nipende tu kushukuru kwa huu ujio, lakini changamoto nyingine bado kwamba ingawaje ameweza kutusaidia, lakini bado tuna changamoto bado ya sehemu ya kulala kama ambavyo mmekwisha kusema kwamba ni vizuri ambapo tutasaidiwa tena kwa hili ili angalau wasichana wao ndio kwa muda huu hawana hiyo sehemu, kwa hiyo na wao waweze kupata sehemu angalau nzuri ya kulala. Kama sisi boys tuna bweni jipya tumeweza kusaidiwa na penyewe serikali. Kwa hiyo serikali iendelee kutusaidia tu sisi vijana, kwa maana hata mnavyoona nadhani nyewe wenyewe mna matokeo yetu kwamba ni kitu gani ambacho Ilugwa tunakifanya. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kuwaomba shukrani zenu pamoja na michango yenu muweze kusaidia sana Ilugwa Sekondari ili tuweze angalau wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yetu. Asanteni sana.